Wakina William Miller waliona hii tarehe ambayo hii ilianzia ilikuwa a year before. Kuna kitu kama hiyo. Hii ilitumika, hii kalenda ilitumika, ilikuwa ni kalenda ya hawa watu. The Jewish, hawa ndio wanaitwa Jews. Hawa wanaitwa Jews. Lakini wanatoka kwa familia ya Ibrahim ambayo inaitwa Hebrews. Ibrahim. Hebrews. Sawa. Sasa sikia. Tunapiga hesabu sasa. Tumeona kuna simba mdogo. Uko wapi ndugu yangu? Uko Jeremiah. Haya, maliza.
Meacha. Na mwisho Nebukadreza huyu mfalme wa Babeli amevunja mifupa yake.
Unajua ndugu yangu, ungekuwa na Biblia ingekuwa mzuri. Ama hujui kufungua Biblia. Simu tunasomanga juu ni usiku.
Biblia iko hapa.
Lakini wewe ni kijana mdogo, hufai kuwa na hiyo simu ovyo ovyo.
Ndio utajua hata kufunua Biblia sio.
Huyu anajua
Huyu ni mhubiri, huyu babake aliniambia nisicheze naye, nijue Biblia somanga.
ni mhubiri.
Ni mhubiri huyu, ni pata. Huyu ni pata mdogo huyu.
Anaitwa Joram. Anaitwa Joram, eh?
Tena anajua kusoma Kiswahili vizuri.
Unasikia vile anasoma?
Anajua kusoma.
Sana shangaa anafungua simu saa hii. Wewe ndugu yangu usicheze. Kwa tu humble, sawa? Usiku ikiwa na giza, sawa. Kama tuna taa, sawa. Haya, inasemaje? Twende.
Aya, nasema Israeli ni kondoo aliyetawanywa,
Ndio. Israeli ni kondoo aliye na nani?
simba wamefukuziwa mbali.
Simba wamemfukuzia mbali.
Kwanza mfalme wa Ashuru amemla,
Simba wa kwanza ni mfalme wa Ashuru.
Wa Ashuru, sio wa Ushuru, wa A.
Sawa? Amemfukuzia wapi?
amemla.
Mbali. Wengine wakina Esther. Sawa? Wakina Esther walienda hata kabla Danieli, Shadrach na Abednego.
Nebukadneza.
Esther. Wakina Ezra walienda zamani. Samahani. Wakina Ezra ni hapa. Ndio walirudi kujenga hekalu ya Yesu Kristo kuingia ndani hawa. Si hawa. Hii ni Israel. 10 tribes. Hii Juda, hawa ndio walirudi wakina Nehemia. Sasa wakina Esther wako hapa. Walienda. Haya sasa sikia inasemaje?
Na mwisho Nebukadreza.
Mwisho ni Nebukadnezar. Hapa ndo tunaona huyu simba huyu mwenye watu ambao wanasoma Biblia juu juu wanaonaga hii. Hii laini hawajuagi. Wakina Isaka walienda wapi? Hii laini hawajui. Lakini wanajuaga ile simba Danieli 7 nipe moja. Wakifunuliwa historia wa Sabato, watu wanaanza kupingana kwa sababu hawasomi historia ndani. Sasa hatuendi ndani sana. Soma verse 1, soma Second Kings. Fungua Second Kings. Sasa tunaanza kupiga hatua. 17 verse 6. Huyu jina la huyu mfalme tunamtoa wapi? Huyu mfalme tumtoa wapi? Kuna wafalme ambao Mungu aliwatumia kuchapa Israeli.
Inasema
Sasa unasikia kwa Hosea Mungu anasema amerarua naye ataponya, amepiga naye atafunga tena.
funga,
Amepiga zikagawanyika, sasa atazirudisha na zifunge. Mazao inaitwa harvesting wheat. Si unazifunga hivi? Zile ni lugha za kuvuna. Haya, piga tua.
inasema katika mwaka wa 9 wa Hoshea, huyu mfalme wa Ashuru akatua Samaria,
Twende. Sawa. Akatua Samaria hapa. Hapa ni Samaria, hapa ni Jerusalem, hapa ni Samaria.
akawahamisha Israeli
Akawapeleka wapi?
mpaka Ashuru,
Akawapeleka Assyrian nation. Sawa. Wakina Esther, Mordekai. Tupiga tua.
akawaweka katika Hala na Habori.
Haya, tulia. Sasa tunapiga tua. Tunaona hapa Jeremiah amesema kuna simba mdogo alihamisha Jerusalem, alihamisha Israel. Naye kuna simba mkubwa huyu Nebukadnezar. Kuna Nebukadnezar. Unajua mfalme ambaye alikuwa wakati wa King, wakati Jeremiah alikuwa anaongea, Huyo mfalme alikuwa na dharau nabii. Hey. Mpaka anaambia mfalme, mpaka huyo mfalme anaambia Yeremia nabii, hebu sasa tuombee, juu naona tutashinda Nebukadnezar. Yeremia anamwambia haitakuwa hivyo, umejidanganya. Nimetuma barua kwa mfalme wa Misri akuje, na ndio yule amefika. Sasa tuombee kwa Mungu. Haitakuwa hivyo. Neno la Bwana ni ile ile iliyokuja ya kwanza. Yeye ndiye aliraruaga maandiko, unakumbuka? Mfalme mwenye alichukua pen knife akararua rarua akarusha kwa moto. Ni yeye. Nani anamkumbuka jina? Jochanaya ama anaitwa Jochanaya ama Jokanaya. Jina yake tutaangalia angalia. Haya, huyu mfalme Hoshea amekuja. Akachukua Israeli akawapeleka. Nayo sasa huku kuna mfalme pia alikuja ambaye anaitwa nani? Si umesikia hii historia hii? Twende sasa historia hii. Wako Mambo ya Nyakati. Ama hapo tu, hapo kwa Wafalme wa Pili, sawa? Hebu angalia mstari wake ni wa hapo kwa mstari gani?
6.
6. Hebu angalia mstari wa 8.
Inasema
Ndio.
wakaziendea sheria za mataifa.
Aenda 9.
Inasema tena wana wa Israeli wakafanya kwa siri mambo yasiyokuwa mema.
Bado wanafanya ibada ya siri. Sasa nitafutie wana wa Yuda pia. Ni 12 ama 9. Hebu soma 10. Twende tu hivyo polepole.
10 inasema wakajisimamisha nguzo na mashera juu ya kila,
Ndio. 11.
wakafukiza uvumba.
Hebu angalia 16.
16.
Wewe. Hiyo ndio inaleta internet hapo. Hakuna habari.
Wakaziacha amri zote za Bwana Mungu wao, wakajifanyia sanamu za kusubu, yaani ndama mbili, wakafanya na Ashera.
Ndio. Achia hapo. Angalia 10 na ngapi? Nani ameiona? Wa Yuda, Yuda pia. Sasa niangalie ile Biblia. Biblia nilikuwa nayo niliwacha hapo pale. Hapo hapo Yuda pia walifuata hizo njia. Pia wakahamishwa na Nebukadnezar. Inasema hapo 17.
Hapo
Umepata? Haya.
19.
Nipe 19.
Hata na watu wa Yuda
Hata na watu wa Yuda hawa.
hawakuyashika maagizo ya Bwana.
Haya, angalia, hapa ni First Kings na hapa ni Second Kings. Mambo ya First Kings hautasikia wamegawanyika. Second maana yake ni wamegawanyika, ni wawili hapa. First Samuel, Second Samuel inaelekea kugawanyika. Solomon ako Second Samuel, si ndio? Nazaliwa huko, sawa. Sasa First Samuel, Second Samuel, alafu First King ilikuwa inafaa iwe Third Samuel. Second Kings ilikuwa inafaa kuwa Fourth Samuel. Hizi vitu ziko kwa mtandao. Tumezisoma. Hatuwezi sema kitu ya uongo mtandao. Haya, sikia. Haya, hata Yuda pia akafanyaje?
Hata Yuda pia hawakuyashika maagizo ya Bwana Mungu wao, lakini walikwenda katika amri za Israeli.
Sawa. Walifuata pia Israeli katika ibada za sanamu. Umeelewa? Zile ibada ya Ashera, miungu tatu. Ashera ndio Semiramis. Na Semiramis haizi kuwa bila mtoto wake Tamuz. Na pia haizi kuwa hapo bila ibada bandia ya kisiri ya kuoa bwana wako. Nimrod haizi kosa. Soma.
20. Basi Bwana akakikataa
Akakikataa, aliwa reject. Sawa.
kizazi chote cha Israeli, akawatesa na kuwatia katika mikono ya watu wenye Kuwateka nyara.
Sawa. Wanaitwa spoilers, watu wa kuwateka nyara ndio hawa. Kurarua, wanawapiga. Hiyo ndio njia ambayo hata sisi unaona hii formula iangalie kwa familia yako. Jiangalie wewe mwenyewe, familia yako imetekwa nyara ama haijatekwa. Ni nini ambao umevunja kwa sheria ya Mungu ama hujavunja? Hiyo ndio njia, kitu ambacho inaitwa wana matengenezo. The more tunatengeneza, the more Mungu anatuinua kwa njia yake mwenyewe. Yeye mwenyewe atakuinua. Unasikia utakuwa mkia ukikataa amri za Mungu. Sasa ndio hii tunasoma. Tutafika mahali tutazisoma, lakini kwa saa hii angalia mstari wa 21.
21.
Alirarua.
Maana aliwatenga mbali Israeli na nyumba ya Daudi, nao wakamfanyia Yeroboamu mwana wa Nebati kuwa mfalme. Yeroboamu akawavuta Israeli wasimfuate Bwana, akawakosesha kosa kubwa.
Sawa. Haya, ruka 23. Hao huyu Yeroboamu aliwakosesha hawa Waisraeli kwa Bwana. Yaani inadondoa dondoa sasa kivipi? Sasa kuna kitu ambacho watu wanaletanga pingamizi. Unaona hii fundisho tunafundisha hapa? Kuna mahali nitaitaja na utaijua ndio hiyo. Hii kitu nimesikia mahali. Nitaitaja hapa. Nasema hii ndio kitu watu wanakataa. Ndio hii. Na iko tu clear. Sasa huyu jamaa ambaye anaitwa Jeroboam, huyu Jeroboam alienda baadaye akasema watu wa Juda watakuja huku. Watu wa Juda wako na hekalu na watu huku Israeli hawana hekalu, wacha niwajengee damu. Aliogopa hawa watu wake wengi watenda huko. Unaona? Sasa kazi ya Mungu usiweke uoga. Kitu ambacho inafaa kusumbua kwa kazi ya Mungu ni watu ambao hawataki kufanya kazi hiyo pekee. Lakini uoga, achana nayo. Wacha uoga. Huyu jamaa Jeroboam alikuwa muoga, akatengeneza sanamu. Akasema wacha niwawekee disco huku, nifanye kanisa ifurahishe furahishe. Unaona General Conference? Wanafanya kanisa iko na michezo saa hii, wanadhania ati wasabato wanaboeka. Kwani unaweza kuwa msabato na ukuje kwa hii kanisa na unaona huko kuna madisco. Utakujaje na unajua hapa kuna disco? Sasa mimi ni mfalme wa hapa na naanza kuogopa na wawekee madisco hapa. Juu sasa mnaboeka na wale wana enjoy. Wewe ulikuja huko, ulikuja hapa ukuachana na wale huko kwa sababu unajua hapa hakuna disco. Si ndio? Sasa huyu mfalme yeye aliwakosesha, akawatengeneza ndama. Mahali inaitwa Samaria na mahali inaitwa Bethel. Sasa ukisoma hapo kwa Hosea utasikia nimeona dhambi Israel, sanamu ya Samaria. Nimechunguza Israel, sanamu iko pale Bethel na pale wapi? Samaria. Utasikia mambo kama hayo. Kwa hivyo hii kitu ambacho kiko hapa, Mungu naye akawakataa wote, kukataa. Fundisho hii inaonyesha walikataliwa wapi. Sasa unabii ilitoka ya kuwakataa 742 kabla ya Yesu. Unaandika KB, si ndio? Kabla ya Yesu. Unabii huo ukatoka. Funguo ya Isaya. Na summarize. Naifanya inakuwa nyepesi. Kuna wafalme 20 huku na wafalme 20 huku. Hapa 20, hapa 20. Amerika inakuwa superpower 1777 to 1798 hapa. Unaona? Na Amerika sasa iko na wafalme wangapi?
45, 5, 40, 47,
40 47th president amekaa tena, si ndio? Ni 45th ama 47?
47,
47, sawa? Sasa hiyo namba hiyo 7 ni sisi tumeongezewa time. Kwa sababu tumeongezewa sisi time. Republican wako na 20. Democrat wako na 20. Wakati General Conference inatengenezwa hapa. Hapa. General Conference imetengenezwa 18?
44,
General Conference hata iko.
1872,
Hapa hata hawako wanajua hata kutakuwa na General Conference 1844. General Conference imekuwa 1860.
3.
Si tunajua hiyo? 1863. Hapa ni GC. General Conference SDA sasa. Kwa hivyo Mungu anaonyesha Mwanzo tangu mwisho. Mungu anaonyesha mambo ambayo watu wa Mungu wanafaa kuelewa. Hapa kulikuwa na vita ya Israeli na Yuda. Mshaisikia mfalme wa Yuda alienda vita na mfalme wa Israeli? Ama hizo story mnaisomanga? Hamjaisoma hizo story?
Tunaisoma.
Mmezisikia mahali. Kwa hivyo Amerika pia kulikuwa na vita dhidi ya Amerika yenyewe. Wanaitwa the North and the South Civil War. The Civil War ya Amerika inaitwa American Civil War, ilikuwa hapa. Wasabato wakaandikwa barua na serikali, wakaambiwa wanapaswa kutafuta jina, name. Acha tuweke hivi. Hii ni GC, General Conference, GC. Kwa sababu SDA ilianzia hapa. Seventh Day Adventist ilianzia huko. Sasa hiyo jina inajulikana hapa. Kama sasa tunaitwa tu wana matengenezo. Jina bado hatujapewa.
The present truth.
Bado hizo tu majina ziko tu. Inafika hii yenye tunafanya registration hii tuna register tu juu tunafuata hii. Hii constitutional, hii decree ilitoka hapa. Makanisa zote ziwe na jina. Name. Hapa tunaandika name. Hii ni SDA. Organization wakaambiwa wawe na mipangilio. Inaitwa organization, wajiorganize. Organization ikajiita General Conference SDA. Sasa hii name tunajulikana nayo kwa sababu ya kweli ambazo Mungu alitupa hapa. Mungu alitupea mafundisho mengi ambayo anakusudia sisi sote tumejua. Elder Lucia, unajua umetoa, sijui umewatoa wote au umetoa mmoja. Si uende waite.
Hao wameenda wenyewe.
Wameenda wapi? Ala. Na huyu mmoja nimeona ukiongea naye akaenda, ulimtuma?
Nani si ulimhamisha hapa?
Shiro umemwongelesha kaenda.
Ulimhamisha akaenda pale, aliamuka yeye mwenyewe akaenda.
Umemwongelesha ka. Sasa hawa watoto wanastahili kuwa hapa. Sasa sikia.
Ndio watu
Hawa ni wanaitwa washahidi, wanashuhudia tu mlifundishwa.
ningekuwa niita watu hapo ingine.
Sasa hapa tunaona organization inaitwa General Conference. Organization maana yake ni kujipanga tu kwa kazi. Sawa? Kuna mmoja ambaye kuna kipaji ya pastor. Na pastor characteristics pastor kunayo. First elder sasa ni watu ambao wanachagua. Pastor kuna characteristic kwa Biblia. Mwalimu ako na characteristic kwa Biblia na roho nabii. Nani tena? Evangelisti ako na characteristic kwa Biblia na kwa roho nabii. Ziko. Na ukidhulumu moja lazima upate madhara. Wanaitwa watumishi wa Mungu. Mungu anawajali sana. Sasa kanisa inapotambua hizo vipaji basi inasimama. Hao ndio wanaitwa wajenzi katika kanisa. Na unafaa wanajua wako na deni yako. Deni ya kukuhudumia. Na wasipohudumu kama pastor hatuna tithe. Akienda kufanya kazi kwa serikali, tithe hafai kushika. Kwa sababu hafai kufanya kazi mahali pangapi? Yeye ako na Bwana mmoja. Na huyo Bwana ni Yesu Kristo ambaye amempa kanisa mzima aipeleke huko. Hiyo ni ya kwanza. Sasa organization ambayo serikali waliambia Wasabato waipe jina na waipe organization hii yote wairegister. Registration ikakuja hapa. Hii registration sio mambo ya Babeli, maana yake ni kwamba wanatambuliwa, sawa, wanajulikana na wanaongozwa na nini. Alafu serikali inaingilia wapi? Unajua ni serikali gani ambayo imetoa hiyo amri? Ni huyu serikali ya huyu ambaye anafanana na mwanakondoo huyu. Kazi ya huyu ni kulinda dini, uhuru wa dini. Mtu yote anachagua dini yake. Sasa register hapa.
Religious liberty.
Religious liberty. Huyu amesimamia liberty of religion na amesimamia liberty of conscience. Kama unataka chama ya siasa, fanya hivi na ufanye na ufanye hivi, unakuja tu kanisa. Huyu analinda. Huyu anaweka vikwazo. Huyu simba, huyu samani, huyu mnyama mkali anaweka vikwazo kwa dini na kwa siasa, kwa serikali na kwa kanisa huyu. Lakini huyu analinda dini. Atakapoanza kazi ya huyu, aambie dini zote zifanane, atakuwa na sauti ya huyu.
Talinda huyo.
Atakuwa anaponya mnyama ule ambaye alipata jeraha. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Huyu mnyama ambaye aliinuka 1777 USA, kazi yake ilikuwa ni kufungua mlango kwa Laodikia. Philadelphia walipewa kifunguu, na kifunguu ndio njia ambaye Mungu anaonyesha kwa taifa kwamba amefungulia kanisa kuwa na uhuru wa dini, uhuru wa dhamira, uelewa Biblia vile wewe unataka, si vile serikali inataka. Sunday law si Sunday law. Sunday law inaenda kuja mpaka kwa doctrine. Sunday law inaenda kuja mpaka kwa doctrine, mpaka mambo ya Trinity inaenda kuja. Na sio mchezo. Sabbath tu ni Sabbath moja yao. Lakini wakati doctrine zitaanza kuchambuliwa, itaitwa mpaka kwa koti. Mbona mnatetea hizi vitu sana? Kwani zamani? Kwani makanisa walishakubaliana na nyinyi bado mnaendelea? Jina inaletwa na doctrine.
Kama ni Seventh Day Adventist inaletwa na Antarctic.
Doctrine ze, wacha tusome. Seventh Day Adventist. Nipe 1SM. 1SM page 300, page 200. 1SM. 1SM page 200 and ni 201 ama 202? Ni 201 paragraph 2. 1SM 201 paragraph 2. Unaona? Paragraph 2. Inasoma,
As a people of God.
as a people of God, soma ni translate. Kama watu wa Mungu
We are to stand firm on the platform
tunafaa kusimama kwa wima katika msingi ya daima
of eternal truth that has withstood test and trial.
ambayo imejaribiwa na imesimama.
We are to hold
Unasema dot
Dot 2.
207.2 260.2
201.2. Hiyo chapter ikianza hivi paragraph 2. Endelea.
to the sure pillars,
Tunafaa tuzishike zile nguzo ambazo ni za ambazo ziko imara.
the principles of truth,
Kweli, amri za kweli, amri za kweli. Kuna amri ya kwanza, tunaye Mungu mmoja ambaye ni,
Baba,
Mbao
tunazijua kweli ama mwalimu nitakutumia WhatsApp. Fundamental principles za kina Ellen G. White.
niko nazo.
Kunazo. Tunaye Mungu Baba ambaye tunafaa tunazikariri, sawa?
Na Mungu mmoja aliye Baba,
Elder. Unaona hizo tatu tuzikariri kwa sababu vita iko hapo. Tuna Baba. Ya pili tunaye
ambaye
Mwana, Kristo,
Bwana, naye ni nani?
Yesu Kristo,
Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Baba.
Mwana wa Mungu.
Trinity haisemi hiyo, inakataa. Sema Yesu Kristo ni Mungu. Naye alichukua title ya jina ya mwana. Title tu. Sasa endelea usikie.
that God has revealed to us
Ambazo Mungu ametufunulia sisi
are our only true foundation.
ndio msingi ya kweli kwetu. Ndio msingi ya kweli kwetu. Sasa hiyo part yenye inafuata hapo. Sikiza. Najua unaisoma. Sasa sikia hapa penye naenda kusoma. Soma.
They have made us what we are.
Hizo fundisho ndio zimefanya sisi tuwe watu ambao Tunajulikana vile tumejulikana.
The Lord
They have made, tulia. They have made us who
We are
what we are
we are. Who are we? Wacha kelele, tulia.
matengenezo
Nikwambia tulia, uniwende nakwambia. See, who are we?
Reformers,
Jina.
wana matengenezo au Adventist.
Jina.
Seventh Day Adventist
Wakristo.
We are Seventh Day
Adventist
Adventist Reformers.
of sasa before we reformers, who are we?
Seventh Day Adventist.
Wacha niwasomee ingine.
SDA.
Inasema hiyo jina. Sasa inasema we of this name we are not to be ashamed. Maana yake ni doctrines.
Ya
Wacha tukuje kwa umeisikia mahali 3SM. Haya, soma 2SM, samani 2SM 384 paragraph 1.
Opinion.
2SM 384 paragraph 1.
Unaandika mbaya.
2SM 384 paragraph 1. Name, are we Seventh Day Adventists? Soma usikie. Watu wa Mungu.
We are a Seventh Day Adventist.
The fundamental principles makes us Seventh Day Adventists. Sawa? Mnanielewa? Ehe. Soma mwalimu. We are
Unasema we are Seventh Day Adventist.
full stop. The truth that have made us who we are. Sasa pia inasema aje? We are Seventh Day full stop.
Adventist.
Aya, endelea sentence next.
Are we ashamed of our name?
Are we ashamed of our name? Ehe.
We answer.
Our answer ni no, no, no.
No, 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 no. We are not.
Ehe.
The name the Lord has given us.
Jina ambayo Mungu ametupa sisi
It points us to the truth that is to be
inatumulikia.
the test of the churches.
Haya, umefika hapo mtumishi mdogo? Ama unakoroga simu bado?
Nilikuwa nimefika.
Ulishaonyesha uko wapi? Soma hapo. Soma tena tena. Who are we? These truths have made us who we are. Ama amepoteza mtumishi? Jamaa anakoroga hiyo simu sana.
Nimekutafutia. Kama unatoka tena.
Anakoroga simu. Unajua hawa washamkoroga akili. Huyu kijana alikuja hapa kwa hii makambi kama amerelax. Haezi kukuita kwambie nisaidie.
Umerudi tena.
Just be humble. Sema tu mtumishi, kuja unionyeshe. Uta waste time. Haya. Trust your elders. Sawa. Watakuongoza very fast. Endelea. Mpaka uzoee hiyo simu, hizo vitabu. Ukishazoea hizo vitabu, sasa unaweza jitafutia. Sawa. Na anapokuonyesha na kufundisha. Sawa. Just trust them. Trust your elders. Haya, sikia. Who are we?
SDA.
Seventh Day Adventist. Why? Are you ashamed of your name?
No.
No, no, no. Ziko ngapi?
Mbili.
Mbili. No, no. Endelea.
Haya inasema we are Seventh Day Adventists.
Sema. Sisi ni Wasabato, sisi ni wa Seventh Day Adventist. Twende.
Are we ashamed of our name?
Je, tunaibikia jina letu?
We answer,
No, no.
Jibu letu ni
no, no,
No, no.
no, no.
we are not.
Ehe. Sisi hatujakuwa, sisi hatuko ashamed. Ehe.
It is not, it is the name of the Lord
Ni jina ambayo Bwana Yesu Kristo Bwana ametupa sisi.
has given us. It points out the
Jina hilo inamulika, inaashiria nini?
truth that is to be given us.
Kweli ambayo tunapewa sisi, si ndio? Si tumeelewa mpaka hapo? Kwa hivyo jina inamaanisha uko na nini? Uko na kweli, sawa? Haya. Sasa kuna jina mbili. Ya kwanza ni reformers, ya pili ni nominal. Wote wana madai kwamba wanatetea hizo kweli, sawa? Nominal maana yake
Mlango kubwa.
Jina.
wanatetea tu, lakini hawana hiyo kweli, sawa? Na reformers wanazitetea na wanaishi ndani, yani mafundisho ambayo wanatetea ina kweli, ina nguvu, sawa? Nominal Wameshika jina na hawajui chochote. Reformers wanajua wako na jina na wanajua hizo kweli, ndio ili waweze kutambulika kuwa ni wana matengenezo.
Una matengenezo.
Tengenezo. Haya, mpaka hapo kuna swali gani?
We have 13 minutes. Are the fundamental principles the same as by
Nishapata point.